Naomba Mungu akikutendea jambo uwe na moyo wa kumshukuru. Uwe na moyo wa nini? Mungu akaniambia wengine ni watumishi wa Mungu, nimewainua katika ulimwengu wa roho, nimesema nao, nimewakaribia kwa karibu, hata hao wanatakiwa kunishukuru mimi Mungu. Lakini hata hicho nilichowapa wanachoona ni kidogo, wanishukuru mimi Mungu, ndipo nitapanua huduma zao. Bwana akaniambia wako wachungaji wengi sana wangetamani huduma zao ziwe kubwa, mambo yawe makubwa. Bwana akaniambia lakini hawaangalii yale niliyoanza kuwatendea. Laiti wangenishukuru kwa yale na kuniamini kwa yale niliyowatendea, ndipo ningewaongoza wanaponishukuru jinsi ya kuwainua hatua nyingine. Ndipo ningekuja kuwainua huduma zao. Wanakaniambia wengine walikuwa na hali ya kukataliwa kila mahali, walikuwa wakikataliwa, lakini leo hii Mungu akaniambia nimewapa kibali, wanatakiwa wakae mbele zangu kwa moyo wa kunishukuru. Na Bwana akaniambia mtu yeyote anaponishukuru mbele zangu kwa uaminifu, si tu kunishukuru, kwa uaminifu, akaniambia tayari huwa namuongoza na sadaka ya kwenda kutoa. Na anapofanya namna hiyo ndipo napoanza kufanya na mengine ambayo alikuwa anayaona kuwa ni magumu. Kumbuka hata Nuhu alipotoka kwenye safina, moyo wake Mungu alimuongoza atoe sadaka. Na ndio maana alipotoa ile sadaka ikamridhisha, ikawa harufu mbele za Mungu na ulinzi. Angalia, Mungu akaahidi vitu ambavyo hata yeye mwenyewe hakuamini. Akamwambia muda nchi idumupo, majira ya kiangazi na masika, sitailaani nchi tena, sitaigharikisha kwa maji. Na mtu mmoja alitoa sadaka. Sijui nitumie Kiswahili gani uelewe. Mungu ni kama unapomlilia mwanzo wa kuja kwako, mwanzo wa kuja yeye kwako, atakutendea jambo. Akikutendea kama ni dogo, unaenda kumshukuru, sio kumtangulizia hela. Mungu haongagwi na hela. Unapomshukuru kwa moyo kwamba amekutendea, anakuongoza na sadaka ya kutoa. Hey. Watu wengi wanaogopaga, wanafikiri labda wataambiwa toa yote. Hao utakiwa hivi, utakuta hao ni maconman, sio Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mungu anapokuongoza sadaka, wakati unamwambia Mungu, angalia umetenda hili. Mungu asante, umetenda hili Baba, umetenda hili Mungu wa Ibrahimu, nakushukuru Baba. Uko kwenye chumba chako labda saa 8 usiku, maana usingizi ule aliokuelezea sifa yake umekatika. Ndani ya siku moja mbili utaona Mungu anakujia. Anasema ninakuja kupokea shukurani, lakini naenda na sadaka hii. Mpaka wengine wanasemaga ni bora niongeze, mbona ameniambia ndogo? Mungu yeye akianza na mtu anasema hivi kwenye Ayubu 8 mstari wa 7, japo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo sana, lakini mwisho wake utaongezeka sana. Ayubu 8 mstari wa 7. Kwa hiyo unapokuja kumshukuru kwa ile sadaka, sikiliza, Mungu anafuatilia ile sadaka, sauti yake. Maana najua huyu alifanya kwa sauti yangu, inawekwa alama. Kutoka hapo ndipo unaona anaanza, ni kama amepata mahali pa kukanyagia, amepata mtu mwaminifu. Mimi nimeona mtu mmoja alikuwa na ugonjwa mmoja ulimtesa muda mrefu. Alafu akanijia akaniambia, Bishop, naam. Nilishangaa sana. Mimi nimejiandaa, nimempa appointment, namwambia bwana, kesho Jumatano, ilikuwa Jumatano, tukiwa kule Ngaramtoni vuka Jordan. Nikishamaliza huduma nitakuombea. Kaambia sawa. Akafurahi sana. Yeye ameenda ndani ya siku mbili hizo amefunga na kuomba masaa machache machache.
Anakuja kuniambia hivi, Bishop, najua umejiandaa kuniombea, lakini kuna kitu nikwambie kwanza. Nikamwambia niambie. Mimi nilikuwa tayari kumuombea, maana nimeona nina kibali muombee, lakini ananiambia hivi, Mungu amezungumza naye jana yake wakati ninamshukuru kwamba naenda kukutana na mtumishi wako Baba, naomba mtumie aniombee nipone, uniponye Bwana kupitia mikono yako, kupitia sauti yake. Mungu anamwambia beba sadaka yangu hii, mpelekee. Ndio mara ya kwanza analeta hiyo sadaka, nikakataa, nikamwambia hapana, sijakuombea hujapona, unilete sadaka. Nikamwambia hapana, haya mafundisho mimi sina. Nikamwambia Mungu ndio ameniambia hivyo. Nikamwambia basi, kwa kuwa ameng'ang'ana na Mungu, nikamwambia iweke hapo kwenye madhabahu. Ilikaa pale wiki. Alipopokea ile sadaka sijamwombea, yeye anasema nimeambiwa nilete tu sadaka nimshukuru Mungu. Nataka niwaambie hivi, amekwenda nyumbani usiku kucha anatapika. Kucha anatapika. Alikuwa na uvimbe ambao umezuia sehemu zake za siri, mirija ile kutokupata ujauzito, imekandamiza kizazi. Na madaktari walimwambia kipindi hicho, ili upone tunatoa kizazi chote, na ukiacha kinaendelea kuaffect, kitakuletea shida. Akaja akaacha hiyo sadaka. Nami nikasema si baby, mimi nachojua sadaka ndaipokea baada ya mtu kuja kumshukuru Mungu, ameponywa tayari. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho Mungu alikuwa amemponya tayari. Nilishangaa sana kilichotokea nini Sumbe. Tulikaa wiki nzima, kumbe ni mke wa mtu. Tena alikuwa ni mtu wa Uganda, wako hapa mjini hapa. Ameolewa na Mtanzania, mtu wa Uganda. Anasema anakuja kutuambia usiku kucha ametapika na kuharisha, anatapika na kuharisha, anatapika na kuharisha. Asubuhi mume wake akampeleka hospitali. Wakasema kwa sababu ya kutapika na kuharisha maji yamepungua, akamdundikia maji. Jioni anarudi baada ya kupumzishwa, anaendelea kutapika na kuharisha, kutapika na kuharisha. Kufika asubuhi kafunga. Amekaa siku mbili tatu, anasikia moyo unamwambia umeponywa. Anasikia nyimbo tenzi za rohoni ndani yake zinaimba umeponywa, umeponywa. Anasema twende kwa daktari. Kwenda na mume wake kwa daktari Mount Meru kwenda kupima, akaambia umefanyaje? Umefanyaje, mbona hakuna uvimbe? Uvimbe uliokuwa mkubwa sentimita sijui ngapi umesukuma. Haupo. Haupo. Wakati mwingine Mungu anafanya hivi ili mtu asipokee utukufu. Maana yamkini Mungu alikuwa anaona labda kiwango changu kwa kipindi hicho, huenda ningemwombea mtu huyu na mwisho atatangaza nimepata watoto kwa sababu Sumbe ameniombea. Kama ilikuwa sijafikishwa kiwango fulani, huenda ningesema mimi ndio nawaombeaga Bwana wanapata. Mungu anasema ili nikusaidie na wewe usije ukajikwaa, ngoja mimi nikuonyeshe mwenyewe mimi ni mponyaji zaidi ya waponyaji wote. Mshukuru Mungu akikutendea. Lakini nataka nikwambie, wacha mazoea ndugu zangu, tumtafute Mungu maadamu anapatikana. Hata kama watu wengine wamekuambia kiasi gani, pamoja na mafundisho yote unaweza ukafundishwa ukaelewa, lakini nataka kuambia kuna fundisho moja tu ambalo halizoeleki, kumtafuta Mungu. Wewe ijue Biblia kutoka Genesis mpaka wapi? Revelation. Lakini yajue mafundisho yote, lakini nataka nikwambie kitu ambacho kitozoeleka, mtafute Mungu kwa maombi, utaona atakuja. Maana utamkumbusha kwa yale yaliyoandikwa kwenye Biblia. Utaambia hata neno lako nasema, Baba, kila ajaye kwako hutamtupa nje, nami nimekuja kwako Mungu wangu. Mtafute maadamu anapatikana, na akija akikufundisha jambo mpaka vizazi vyako halitafutika lilo neno. Maana Mungu akisema ni kama stamp, kama muhuri, anapiga kwenye moyo wako, pa, haufutiki. Tangu amenitokea mimi 97 kwa njia ya moto mpaka leo haijawahi kufutika. Asante kwa kunisikiliza. Mungu mwema akubariki sana.